Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ndugu zangu, nawasalimia kwa maamkizi ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujaingia katika maudhui yetu ambayo leo Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa tunaizungumzia, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mkusanyiko wetu huu uwe ni mkusanyiko ambao unatazama kwa jicho la rehema, lakini pia tutapokuwa tumeachana hapa, basi Mwenyezi Mungu afanye ule uachanaji wetu wenye kutiwa nguvu na wenye kuepushwa na madhambi. Allahumma amin. Ndugu zangu, kama mlivyotanguziwa katika maudhui yetu ya leo, mada ambayo iliyoteuliwa ni mada ya mshikamano, i'tisam, au unaweza ukaita ittihad, kwa maana ni kuimarisha mshikamano tuliye nao Waislamu, kwa sababu sisi Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshatushikamanisha, bali kinachotakiwa sasa hivi ni kukumbushana na kupeana nguvu katika yale ambayo huenda tumekuwa kidogo tunajisahau. Ndugu zangu, hii maudhui ni pana sana, ni pana kwa sababu ni maudhui ambayo inagusa vitu vingi. Sasa maudhui kama hii inapoletwa mbele, msemaji analazimika, lazima aitafute aya ambayo ni maarufu, na si nyingine ni aya 103 ilipo katika Surat Al-An'am, sura ambayo au aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum, mpaka mwisho wa aya. Aya hii unapoisoma na unapoiangalia kwa umakini, unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuwe kitu kimoja. Lakini aya hii Unaporudi nyuma ukaiangalia tena kipengele baada ya kingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa'tasimu, shikamaneni. Kwa lugha ya Kiarabu hii inaitwa ni amri. Neno i'tisam, wa'tasimu ni amri. Na amri hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kututaka sisi, kwa maana wa'tasimu. Sasa amri huwa mara nyingi zinakuja za aina tofauti. Kuna amri ambayo mtu anaitoa kumtaka mtu mmoja, na kuna amri ambayo unaitolewa kwa ajili ya watu wawili, na kuna amri ambayo inatolewa kwa watu wengi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa'tasimu, maana yake hapa anazungumza na jamii ya Kiislamu, mujtama al-islamiyya, ni wale mtu mmoja mmoja ambao kwa mtu mmoja mmoja hawa wanapokusanyika pamoja wakaunda kundi. Sasa hili kundi ndilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaka liwe lenye kushikamana. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Kwa hiyo tunajifunza katika kipande hiki, kumbe katika mfumo wa maisha ambao tunatakiwa tuishi sisi, ukiwa ni mtu una tabia ya kujibagua katika maisha, wewe ukaamua kuishi peke yako, utaki ushirikiano na watu wengine, ukasema kwamba mimi maisha yangu nitaendesha peke yangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza haiwezekani kwa sababu sio mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika tufe letu la dunia. Lazima apatikane mtu mwingine na mwingine, mnashirikiana pamoja, maisha yanakwenda. Wa'tasimu. Lakini hili Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alayhi salatu wassalam, hakumwacha peka yake, hakumwacha peka yake, alimletea mke, lakini akasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kupitia wawili hawa Mwenyezi Mungu akaeneza rijalan kathira, wanaume wengi, wa nisaa, na akaeneza wanawake walio wengi kabisa. Kwa hiyo maisha yetu kwanza, ukiacha tu tukiwa kama ni jamii ya Waislamu, mfumo wa dunia namna ilivyo, ili maisha yaende, inahitaji umoja, watu kuwa pamoja, kuto kuchanganuana. Wa'tasimu. Sasa mkishakubaliana kwamba ninyi ni watu wa jamii fulani, na jamii lazima iwe na mahala pa kuishi, ndiyo itakuwa jamii, na iwe na mfumo wa maisha watakayoishi eneo hilo, hiyo ndiyo jamii. Na Ili waweze kushikamana na kuwa kitu kimoja, lazima wawe na kitu ambacho kitawakusanya wote hawa. Yaani kwa mfano, tuna jamii. Jamii ni kikundi kimeundika na mtu mmoja mmoja. Kwa mfano Tanzania, unaweza ukateua kila kwenye kabila ukachukua mtu mmoja mmoja. Wazaramo ukatoa, Wamakonde ukatoa, sijui Wanyamwezi, Warangi, ukachukua mtu mmoja mmoja ukawaweka pahala fulani, wale wanaitwa jamii. Sasa hawa ili waweze kuishi hapa, lazima wanatakiwa wapate kitu ambacho kitachowakusanya watu wote, na kwenye hicho kila mmoja atakuwa anakiamini na anakikubali. Lakini kwa kuwa tunazungumzia mujtamaa alislami, jamii ya Kiislamu, lazima tupate kitu ambacho Waislamu wote kitachotufanya tuwe kitu kimoja, na kitu hicho si kingine ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tamko hili limekusanya Waislamu wote duniani, tukawa kitu kimoja. Kila mmoja leo anafurahi, anajikuta yuko huru kwa tamko la ilaha illa Allah. Ukitoka hapa ukaenda nchi yoyote katika dunia hii ukakutana na ndugu yako Muislamu, utajikuta uko huru, atakupokea vizuri, utaishi kwa amani, atakuelekeza maeneo ambayo ukiwa kama ni Muislamu unatakiwa kuwa, atakuelekeza uende wapi, kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa lugha fupi, hii inaitwa ndiyo jamia, yani ndiyo hisabu kuu au ndicho kikusanya kinachowakusanya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Sasa katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sisi kitu ambacho kitachotukusanya kwa pamoja ni kalimatu la ilaha illa Allah, ambalo hapa limeelezewa kwa maana ya hablun. Hablun. Hablun katika Kiswahili wanaita ni kamba, ni kamba. Lakini unaweza ukajiuliza, hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuona maneno mengine ya kuyatumia ambayo yangepasa yakae eneo kama hili la kuwakusanya Waislamu? Pengine yangesema tu wa'tasimu bikalimati tauhid, lakini hapana, akasema bihabli. Hii maana yake Mwenyezi Mungu anataka kutupa picha ya wale wote ambao wanaoishi nje ya mfumo wa Kiislamu. Wanaishi nje ya mfumo wa Kiislamu ni sawa na watu waliotumbukia katika shimo lililo na maji mengi, au wametumbukia katika bahari kubwa, alafu wakawa wanahangaika namna gani ya kujiokoa katika gharka ile ili wasije wakafa. Kila mmoja anapaparika namna gani atajinusuru na umauti. Akatokea mtu baada ya kuona wako katika mazingira yale, akachukua kamba ndefu, kwa lugha ya sasa Kama ni boti imeshaanguka, akawarushia boya. Watu wako kwenye maji wanataka kufa, mtu akaenda akarusha boya akawatupia wale, alafu anawaambieni ili mjiokoe na maisha yenu, mnusurike na kifo, lishikilieni boya vizuri hilo, msije mkateleza mkatumbukia kwenye maji mkazama. Hii ndiyo picha ambayo Mwenyezi Mungu anayotoa kwamba Uislamu ndiye dini ambayo itakayokuwa imewaokoa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Hii ni jamii moja, na kitu ambacho kinachotukusanya sisi ni hii hablun. Sasa jamii inapokuwa imeshakuwa imetengenezeka, kwa mfano kama hivi sisi Waislamu, kwa sababu tunazungumzia jamii ya Kiislamu, hatuzungumzii jamii zingine, tayari tushapata kitu ambacho kinatukusanya, ambacho ndio Uislamu wetu. Ndani yake tuna kalimatu tauhid, tuna kitabu vinatukusanya kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatoa njia ambazo zitazowasaidia ninyi muendelee na umoja wenu na mshikamano wenu, ambazo zitazowafanya muwe jamii bora. Kwa sababu watu wanapokosa kushikamana, maana yake hii jamii inakuwa jamii ambayo ni ovyo, watashindwa kupanga mipango ya aina mbalimbali ya kimaendeleo, kwa sababu huwezi mtu ukajiendesha peke yako. Na ndio maana mara nyingi viongozi wetu wa dini, mashekhe wanatuambia kwamba dini ya Kiislamu si dini ya mtu, sio dini ya mtu. Na mtu asijitoshe akasema, mimi midamu nimesoma sana, mimi shekhe, mimi qadhi, mimi mufti, mimi imamu, basi Uislamu nitauendesha peke yangu, Uislamu mimi nauweza, nitafanya ninavyoweza. Hakuna swala kama hilo. Uislamu ni chombo kinachohitajika ili kiende mbele, lazima Waislamu tushirikiane sote kwa pamoja, tushikamane. Ni sawa na mtu anajenga nyumba yake, akamtafuta injinia, injinia akawa anajenga, lakini hawezi kujenga nyumba peke yake kwa sababu yeye ni profesa, anajua vipimo vyote vya nyumba, kila kitu. Lazima atafute vibarua, atafute vibarua watakayebeba zege, watakayekoroga zege, watakayezoa mchanga, watakayesawazisha. Kila mmoja atakaa katika nafasi yake, ili mradi kwamba jengo lisimame kama lilivyokusudiwa na mwenye jengo lake. Na ndivyo Uislamu. Uislamu uko hivyo, kila mmoja anakaa nafasi yake. Yule atakuwa imamu wa msikiti, yule atakuwa msoma adhana msikitini, yule kule atakuwa mfanya usafi msikitini, yule kazi yake itakuwa ni kununua umeme kwa ajili ya msikiti, na yule kule yeye kazi yake kuwalipa mshahara wafanyakazi msikitini. Hawa wote hawa wanapokusanyika pamoja ili kuendeleza msikiti ule, huu unaitwa mujtamaa. Wanatakiwa wawe kitu kimoja, washikamane, waelewane, ili mradi kwamba masala yao wanayokusudia yaende vizuri. Wa'tasimu bihablillahi jami'an.
Sasa jami'an maana yake ni kwamba ni unyote kwa pamoja, imekuja kama ni hali tu ili kuonesha kwamba hatakiwi Muislamu kuwa nje na jamaa, kuwa nje na umoja, kuwa nje na fikra ya Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Sasa tiba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akaitoa akasema, wala tafarraqu, ili umoja wenu uimarike, muwe watu wa maana katika dunia, muwe watu mnaogopwa, mnafanya mambo yenu kwa pamoja. Epukaneni sana mifarakano, mjiepushe na sababu zitazowafanya msije mkashikamana. Hii ndio maana wala tafarraqu. Na katazo hili linahusu wale wale wa mwanzo walioambiwa wa'tasimu. Mifarakano, chuki, husda, roho mbaya yanarudisha nyuma maendeleo ya umma. Vitu hivi vinafanya hata kama mnataka kulifanya jambo lenu kwa pamoja mkashindwa. Na ndizo nyenzo ambazo maadui wanatumia hizi hizi. Kwa hiyo tunapokuwa tayari tumeshikamana, tuko kitu kimoja, tunatakiwa tuangalie vile vitu ambavyo vitakuja kutuharibia umoja wetu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu, ukisoma historia ya Uislamu, jambo la kwanza kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Maka, no Madina, tunaambiwa alijenga msikiti, alitengeneza msikiti. Hakutengeneza madrasa wala hakutafuta kumbi za kuongelea mikutano. Kitu cha kwanza alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujenga msikiti. Kwa nini? Kwa sababu msikiti ndilo eneo linalokusanya watu. Msikiti ndilo eneo linalokusanya watu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Alafu Mwenyezi Mungu akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum. Ninyi, hii sasa ni historia fupi ambayo Mwenyezi Mungu anatugaia sisi na kutupa funzo. Waliyepita huko nyuma walikuwa na haya, kwa hiyo na ninyi mnatakiwa msije mkawa kama hawa. Anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenu. Na neema yenyewe hapa ni ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndio neema. Yani ni neema unaweza ukaliweka badala yake Rasulullah. Mtume akaja akawafundisha imani. Kabla ya hapo Waarabu walikuwa ni watu ambao hawathaminiani, ni watu ambao wanauana mara kwa mara, magomvi ndani ya familia zao, watu wanaishi kiukabila, wanaishi kikanda. Midamu kwamba wewe ni mtu wa Tandika basi huwezi kuja Manzese. Kama wewe ni mtu pengine Mwananyamala basi huwezi kwenda Kariakoo. Kama wewe ulikuwa pengine Msukuma basi huwezi kwenda kwa Wazaramu au Wandengereko watu fulani. Walikuwa wakiishi hivyo.
Na kila mmoja alikuwa anajiona kwamba yeye ndiye mbabe, yeye ndiye mtemi, anaweza akalifanya lolote kwa mwenzake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya kuita neema. Kuna roho za watu hapa zimenusuliwa na umauti, ni neema. Watu walikuwa wanakufa mwaka kila mwaka kwa vita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa ni maadui. Ndio huo tulioueleza hapo nyuma, idh kuntum a'daan, mlipokuwa maadui. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukemea na kutuasa na kutukataza sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuachane na mambo ya kuchukiana, ili kama tunataka umoja wetu uwe imara, basi tusihusudiane, tusibughudhiane, tuhurumiane, tupendane, tuachane na uadui. Ukimwona Muislamu mwenzako wewe, kinachokufanya umpende ni ile kalimatu tauhidi, kama tulivyosema, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bas, hadha huwa alfariqa, hadha huwa alfariq. Lakini leo unaweza mtu akambughudhi Muislamu mwenzie, akamwona hana maana kwa sababu hajavaa kanzu, hajafunga kiremba, sijui hajavaa kofia, au sijui anaonekana kwamba yule mtu ni najis. Inafikia kipindi mtu hata katika safu kukaa naye hapendi. Akimwona Muislamu namna kama hiyo, basi anatafuta eneo la kwenda kukaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba. Muislamu mwenzio anakuja msikitini, anatamka kalimatu tauhid, anafanya ibada, eti kwa sababu hajafanana na wewe kimandhari, basi unaona kwamba huyu pengine Uislamu wake ushakuwa dhaifu. Sawa, tukubali pengine mwenzetu ana madhaifu katika jambo lake, basi ni vizuri tutumie hekima alizokuwa akizitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Tumia busara, tumia hekima unapotaka kuongea na Waislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui. Akasema Mwenyezi Mungu, fa'alafa baina qulubikum. Fa'alafa, neno alafa ni sawasawa na mtu alikuwa na kipande chake cha kanzu au alikuwa na gauni lake, ikatokea bahati mbaya akapita pahala pengine likanasa, alafu likachanika. Aliporudi nyumbani hakuitupa nguo yake, alichofanya yeye ni kuchukua sindano na uzi kuunganisha vile vipande viwili. Hii ni maana ya alafa. Hivi ndivyo alivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya nyoyo zikawa zinakataana, huyu hampendi yule na yule hampendi huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua sindano na uzi akazishonea pamoja nyoyo hizi. Alafa baina qulubikum, akazifanya nyoyo zenu ziwe kitu kimoja. Ndugu zangu, niwakumbushe kitu kingine. Miili yetu ina kitu kinaitwa mudgha. Mudgha ni kipande cha nyama.
Ambacho hiki siku moja masahaba sallallahu alaihi salatu wasalam walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema inna fil jasad mudgha, ndani ya mwili wetu kuna kipande cha nyama. Mudgha ni kipande kidogodogo, unaweza ukakitia mdomoni ukakitafuna bila kukusumbua. Ndio maana mudgha halikuwa pande kubwa kama ngumi yangu, hata mdomoni haipiti. Kinachokubali kupita kinywani kwako kikatafunwa ndo mudgha. Hiki ndicho kipande kilichopo ndani ya moyo wetu, ndani ya mwili wetu. Masahaba walipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia ala wa hiya alqalb, eleweni hicho kipande kinachoitwa mudgha ni moyo. Moyo idha saluhat saluha aljasadu kulluhu, hiki kipande kikikaa vizuri, kikawekwa katika maadili mazuri, kikafundishwa namna ya kuishi, basi saluha aljasadu kulluhu, mwili wake wote mtu nao unakuwa uko katika hali nzuri. Lakini wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, kikiharibika hicho basi mwili wote unakuwa haufai. Leo ukimwona mtu anayafanya machafu, anayafanya maovu, anayafanya mabaya, usigombane na mwili wake, usimbughudhi, elewa kwamba moyo wake ndio umeharibika. Kwa hiyo kumbe hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachotufunza kwamba mili yetu inafuata moyo wetu. Hii mili tulionayo inafuata moyo namna unavyotaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha kati ya nyoyo zenu. Hakusema fa'alafa baina ajsadikum au alafa baina ajsamikum, la, kasema alafa baina qulubikum, kwa sababu moyo unapokuwa tayari basi mwili kazi yake ni kufuata tu. Leo sisi tupo hapa, tumekubali, tumekaa, tunasikiliza, wengine tumetokea mbali huko, nauli tumetumia, tumekuja hapa kwenu kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu alishaziunganisha nyoyo zetu. Alafa baina qulubikum. Na hili ndilo tukio zito ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilifanya pale Madina kwa mara ya pili, namna alivyotaka kuiunganisha jamii. Jambo la kwanza alijenga msikiti, na jambo la pili aliziunganisha nyoyo. Mnakumbuka mkisoma historia inatuambia ilifikia kipindi muhajiri, watu waliotoka Maka kuhamia mji wa Madina, na Ansar ambao ndio wakazi wa mji ule, au kwa lugha nyingine ndiye watu wa Dar es Salaam. Kuna wengine wao wametoka huko walikotoka wakaja Dar es Salaam kwa lugha ya kawaida, ili kuondoa nadharia ya kusema kwamba huyu ni mtu wa eneo fulani na yule ni mtu wa eneo fulani, au huyu ni vile na yule kule ni vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziunganisha nyoyo zao. Ilifikia namna walivyoshibana kimahaba, nyoyo zilivyoshikamana. Muislamu anathubutu kwa kinywa kipana kabisa kumtamkia Muislamu mwenzie, jambo ambalo tokea iliposomwa historia hii nadhani haikutokea kabla, hata kabla sijawahi kusikia. Mashekhe wapo hapa, pengine watatueleza kwamba liliwahi kutokea tukio hili hata huko kabla.
Na mpaka hivi leo sijui mwisho wa dunia inakokwenda, kwamba leo una wakezo wanne au watatu au wawili, umeoa kwa mahari uliotoa mwenyewe. Aje rafiki yako umwambie, bwana, chagua mke wangu mmoja katika hawa unayempenda wewe, unayemwona mzuri kakuvutia, wewe mchague tu, mimi niko radhi nimwache, alafu wewe umuoe. Sallu ala nabi. Hii alafa baina qulubikum, kama nilivyosema, ni historia ambayo ni adimu, haikutokea na haitotokea mpaka leo. Tunasikiaga kuna watu wale wapenzi wa mipira wale, mtu utamsikia, mimi leo kama timu yangu ikifungwa nitamtoa mke wangu. Wapo wao, yani atamtoa mkewe ampe huyo anayeshindana naye. Lakini ukifuatilia katika historia hakuna hata mmoja aliyemtoa kweli, na kufungwa akafungwa na mke hajatoa, kwa sababu sio pale, haziko nyoyo, haziko nyoyo pale. Pale kuna maneno tu ya mdomoni hapa na mambo yao yale, lakini nyoyo zinapokuwa zimeshikamana pamoja, jambo ni jepesi kabisa. Ndio kama ilivyotokea kwa wanafunzi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alafa baina qulubihim, umoja, mshikamano. Nyoyo za kaida kama hizi lazima zitahurumiana. Unapomwona Muislamu mwenzako amepatwa na tatizo, upo utakuwa tayari kumsaidia kwa namna yoyote, kwa sababu unampenda. Lakini kama kuna shahna, kuna hasad, chuki, roho mbaya, wewe ndo kwanza Muislamu mwenzio amepatwa na tatizo unafurahia, bora kakomoka bwana, baki yule bwana alikuwa jehuri, akitembea yule anatuna barabarani namna hii. Yaani Muislamu kama yeye tu, si wengine wote hatuna Uislamu. Unafurahi kabisa kwa sababu hakuna ile taalifu alqulub, mapenzi ya Uislamu hayapo ndani ya nyoyo zenu. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, jambo la pili kulifanya ni hili, kuondoa ule umimi, kuondoa kwamba mimi ndiyo mwenye mji, huyu fulani wakuja tu hafai. Hilo mtume alilifuta kabisa. Kwa Uislamu ni dini yetu wote, kila mmoja anayepasa kukaa katika nafasi yake awekwe nafasi ile, aitumie vile inavyostahiki. Wa alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha kati ya nyoyo zenu. Ndugu zangu, kulingana na mazingira ya leo, kuna umuhimu mkubwa sana tubadilike, tubadilike, twende kulingana na anavyotutaka Allah na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiangalia picha ya nje ya umma wa Kiislamu, picha ya nje, achana na ile ya ndani ya moyo, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Mwenyezi Mungu atunusuru na mitihani katika umma huu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada sasa ya kuziunganisha roho zenu na kuziba mianya ambayo itayokuwa ni sababu ya kuwafanya Waislamu msiwe kitu kimoja, kuondoa chuki mbalimbali, kusafisha miili yetu, akasema fa asbahtum, Neno asbaha ni mabadiliko. Neno asbaha ni mabadiliko. Mara nyingi hutumiwa hali ya hewa inapobadilika kutoka usiku kwenda asubuhi. Usiku kulikuwa na kiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linapokuja kuchomoza jua, mwanga unatokea, watu wanakuwa katika nuru, wanafanya shughuli zao, inaitwa asbaha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia msamiati huu fa asbahtum, akusema fa kuntum. Maana yake huku nyuma tulikotoka ni kuzito, kubaya, na hatakiwi tena Muislamu baada ya kupatwa na nuru hii arudi nyuma, arudi nyuma kuyafanya haya. Ndio maana ya kusema fa asbahtum. Sasa hivi jamani, kumesha kucha, kumesha pambazuka, nuru ya imani imeshaingia katika mioyo yenu, kiza kimeshaondoka. Asbahtum, mupo kweupe kabisa, kila mmoja anamuona mwenzake, anayemkanyaga basi atakuwa amemkusudia. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ni'ma kama tulivyosema bimajii rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mmekuwa ni ndugu, ikhwanan ni ndugu. Tamko hili linatuhisisha kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Ndio maana ikhwana inataka tuwe ni watu ambao wenye kusaidiana. Mwenzako ana matatizo, basi wewe kuwa tayari kumsaidia Muislamu mwenzio. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ndugu zangu, haya ni mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependelea kwa siku yetu ya leo tuyasikie, na ambayo wenda yakawa ni katika yale ambayo miongoni mwa mema yetu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika wao. Mwishowe akasema kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kadhalika, hivyo alivyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakusanya, kuwafanya kitu kimoja, kuyafanya yote hayo Mwenyezi Mungu alichokuwa akifanya, yubayinu ayatihi, yubayinu lakum ayatihi, akiwafafanulia na kuwawekea wazi miujiza yake, utambulisho wa uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye yupo. Mlikuwa watu wabaya, sasa hivi mbadilika, mmekuwa wazuri. La'allakum tahtadun, ili muweze kuongoka, kuutumia Uislamu vizuri, kuyatumia mafunzo ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeyaongea mengi, na leo kwa maudhui yetu aya hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala inatosha, tuishie hapa. Baada ya hapo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tu wasikivu wema na pia tuyafanyie kazi yale ambayo tumeyasikia hapo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa tuko na katibu wa dawa, hapa tuko na katibu wake wa dawa ambaye ni Sheikh Shabani Chande. Yeye ndio katibu wetu wa gurudumu la kuendesha mihadhara hii. Huwa inahamahama kila mahala waende na wafanya makongomano makubwa. Idara hii inafanya makongomano makubwa juu ya kulingania Uislamu. Lakini pia kuna mashekhe ambao wako hapa, yuko Sheikh Shawwal, yuko Sheikh Ibrahim, Sheikh Shabani Ibrahim. Hao ni mashekhe zetu pia. Kwa hivyo na wao pia watakuwa na nafasi yao. Kwa hivyo mimi nimwachie mwenye jambo lake leo hii Sheikh Shabani Chande, ili yeye aweze kuangalia baada ya kuongea Sheikh Hafidh ni nani ambaye ataweza kuchukua dakika na yeye aweze kuongea, ili mradi ya kwamba kila mmoja tusikie ladha yake, tusikie yale ambayo wamekuja nayo.
Katika msikiti wetu wa Shamsia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi mimi nimetii amri ya kiongozi wangu, lakini kwa makamu ya watu waliokuwa hapa mbele sikupaswa hata kuinuka katika hiki kiti. Nitaomba mashekhe wangu mniwie radhi, nimepewa amri na mimi nimetii. Walillahi alhamdu, tunawashukuru waumini wa Masjid Shamsia kwa kuweza kutukubalia kuwa nanyi katika muhadhara huu siku hii ya leo. Allah walipe kila hatua ambayo mliifikia hapa msikitini. Pili, sitokawia, mimi si mzungumzaji, mimi ni mtendaji. Kama alivyotoka kuzungumza Sheikh Awadh kuwa mimi ni katibu katika kamati ya da'wa ya taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation, na huwa tunafanya mihadhara katika kila misikiti ambayo iko chini ya taasisi. Miezi mitatu tunakuwa na muhadhara, na kila baada ya miezi 6 huwa tunafanya makongamano makubwa. Walillahi alhamd, tumeshafanya kongamano katika mji wa Chalinze, tumefanya kongamano na insha Allah tunatarajia kuwa na kongamano katika miezi ambayo inakuja. Hivi sasa katika mashekhe ambao tumeambatana nao siku hii ya leo tunaye Sheikh Hafidh Tunyungu, yeye ni imam mkuu wa Masjid Thaqafa katika msikiti wa Sheikh wetu marhum Sheikh Imran Kilemile. Kwa hiyo ni imam pale. Tunaye Imam Shaabani Ibrahim, pia ni imam katika Masjid Temeke Tungi, tupo naye hapa. Tunaye Sheikh Shawal Msati, naye ni imamu mkuu katika Masjid Ismail ambayo inapatikana Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo hivi sasa tunao mashekhe mbalimbali tumeambatana nao ambao pia ni viongozi na maimamu katika misikiti hii ya taasisi, na hawa tuliokuja nao ni vijana ambao wapo katika mahadi yetu ya Al-Hikma ambayo inapatikana katika Masjid Ihsan, Masjid Veterinary, katika msikiti wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Hivyo kwa utambulisho huu na shukrani hii niliyotoa kwenu, nitamkaribisha Sheikh Shawal naye aweze kukazia katika maudhui hii ambayo leo hii Sheikh Hafidh ametuwasilishia kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Shawal, huu uwanja ni wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mashallah, ndugu yetu Sheikh Hafidh, muhadhara qayyim. Mashallah, Allah mbariki na atubariki sote tuhudhuria kwenye muhadhara huu. Mimi sitaki kuweka taaliki, nataka niongezee aya moja, aya nambari 4 ya Surat Safi. Aya hii tutaisoma, lakini pia nataka tuifanyie kama kiigizo fulani. Naomba vijana wanne hapo wazuri waliovaa kanzu wasogee hapa mbele. Njoni wanne mara moja. Njoni hapa mbele vijana wanne, naomba waliovaa kanzu vizuri, njoni hapa. Kwenye aya hii ya 4 ya Surati Saf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. E wallah, sogea mbele. E wallah, na mwingine akae nyuma hapa, na mwingine nyuma kidogo. Umesoma shule? Eh? Sogea nyuma, weka hapa mkono wako, nyosha. Na wewe, na wewe, weka mkono na huo. Yote mwingine kaa kule nyuma. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Inna Allah yuhibbu alladhina, Allah anawapenda wale ambao yuqatiluna fi sabilihi, wanapigana, wanapambana, wanafanya jitihada katika dini yake wakiwa safan ka'annahum bunyanun marsus, kama vile jengo ambalo liloshikamana. Mimi nataka nitoe mfano kwamba huu ndio Uislamu, hawa ndio Waislamu hawa. Waislamu hawa wanatakiwa wawe kitu kimoja.
Kwa hiyo wameshikamana hawa Waislamu hawa. Sawa? Huyu bwana huyu mashallah yuko mbele na wale kule ndio wafuasi wake, ndio kiongozi huyu na tunataka wao wawe kitu kimoja, bunyanu marsus. Shehe hawa atajaribu kukusukuma kidogo mbele, wewe usikubali kusukumika, baki hapo hapo. Sawa sawa, si umeelewa? Hebu kidogo bado, nyosha mikono, na nyosha mikono, na nyosha mikono kidogo. Hii ni bunyanu marsus, yani wameshikamana hapa, wako madhubuti. Allah anawapenda, kaannahu bunyanu, kama vile jengo wame. Ndio Uislamu natakiwa tuwe hivi, sawa. Akitokea katika hawa ambaye si madhubuti, hana ikhlas, hana nia, shida mathalan, wakati hawa anasukuma, huyu akilegeza mikono tusore, sukuma kidogo, wewe legeza mikono hapo katikati, sukuma sukuma, ili jengo lazima lifanyeje? Lazima lianguke, libendi. Kwa sababu gani? Kuna mmoja hapa katikati hayuko smart, hayuko madhubuti. Sasa Uislamu unahitaji sote tuwe kitu kimoja. Huyu akizembea tu hapa, akizembea yule pale, jengo hili alipo. Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii ya surati Safa aya ya 4, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safan. Hata tunapokuwa katika sala hapa, Imam anasema stawu stawu sufufakum, yani simameni safu wote tuwe kitu hichi. Akitokea mwingine shagala bagala, shida, lakini safu ikikaa vyema, shetani hawezi kupita. Sinaeleweka? Sasa kuanzia hapo wewe endelea, endelea, endelea. Shukrani, jazakumullahu khaira, kaeni pale. Kwa tunatakiwa tuwe hivi kitu kimoja. Aya ambayo kaisema Sheikh wetu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tunatakiwa tuwe hivi, tuwe kitu kimoja. Mimi maneno yangu alikuwa kuongezea ni haya. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Shaban Ibrahim naye akazie katika yale ambayo Sheikh Shawwal ametoka kutuachie. Hakika Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja na tuwe madhbut, kaannahum bunyanun marsus. Huo ndio Uislamu. Ikiwa sote tutakuwa kitu kimoja, naamini dini hii itasimama mbele kuliko jengo moja likiwa limelegea, basi huku nako kunakuwa kumelegea. Naam, Imam Shaban, nawe huu uwanja ni wa kwako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثين. أما بعد, ndugu zangu, mimi sioni cha kuongeza, labda kwanza niwaulize mhadhiri wetu alipokuwa anawasilisha mada mwanzo alituambia katika kuizingatia aya wa'tasimu bihablillahi jamia, Mwenyezi Mungu ameleta swigha hii kwa amri, anatulazimisha kwamba tuwe kitu kimoja katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tunakubaliana nayo?
Ha? Kwa hiyo ni amri kwetu, inatoka kwa nani? Allah ambaye ni nani? Ndiye muumba wetu, ndiye aliyezishikilia pumzi, jeuri na kila kitu chetu. Akiamua kutuzingua tuna ujanja. Maanake hii amri tukiacha sisi tunakwenda wapi? Motoni. Nani yuko tayari kwenda motoni? Yaani hakuna hata mmoja. Aya, sikiliza Mtume anasemaje hapa. Huyu bwana ametoa aya, Mtume naye anasemaje juu ya hili? Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Usama, anaitwa Usama, jina la ubini nimesahau, lakini inapatikana katika Sunan Nasai. Anasema ayyuma rajulin kharaja yufarriqa baina ummati fadribu unuqahu. Umeelewa hiyo kitu? Anayesema hayo ni nani? Mtume wa Allah ambaye naye ni lazima atiiwe, sawa? Anatuagiza akisema, yeyote kwa namna yoyote iwayo, mtu yeyote atakayejitokeza akatoka kwa ajili ya kutaka kufarakanisha umma wangu huu, anatakiwa afanyweje? Fadhuribu unuqahu, kateni shingo yake. Jamani, jambo dogo hilo. Wa'tasimu bihablillahi jamia, ni amri ambayo kwenda kinyume nayo wewe hufai kuishi katika ulimwengu huu, katika mgongo huu wa ardhi. Ni wangapi ambao leo tumeuvunja umoja wa Waislamu? Maana yake ni kwamba kisheria hapa sisi hatutakiwi tuwe hai, tulitakiwa tuwe ndani ya tumbo la ardhi, sawa sawa. Maana ushapigwa panga shingoni, wewe unakwenda wapi? Naomba turudi sasa mazingatio ya hutuba ambayo ameitoa Sheikh Hafidh, na anasema si yake, ananukuu maneno ya muumba wetu anayetuagiza kwamba pia tumsikilize Mtume ambaye ndiye anatuambia katika mwili wetu kuna kinofu. Hicho kinofu jamani, tukiangalie sana kinatupeleka pabaya. Ajabu ni kwamba hata kwenye misikiti kuna vitu vya kiajabu tu, vya kipuzi puzi tu. Sheikh Hafidh, wewe unazungumzia habari ya watu kukhitalifiana katika masuala yenye sura ya kidini. Haya zinapatikana msikitini, basi hata ya nje yanatolewa yanaletwa msikitini, ambayo hana sura ya kidini kabisa. Nani mwananchi hapa katika nyinyi? Nani ambaye ni mwananchi? Maana hapa nasikia kuna mwananchi, kuna mnyama, lakini mara nyingine wanasema mwananchi na wenye nchi. Jamani, mpo eh? Wananchi mpo? Mpo wananchi eh? Na wanyama au wenye nchi mpo? Shekhe, hii imefika mahala hata mashehe waumini msikitini wameikiuka amri hii ya Mwenyezi Mungu na kemeo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wanaona fahari kweli kweli. Kuna kisa kimoja tulipewa, Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Tuchukulie mfano wa msikiti huu. Sheikh Awadhi, wewe mfano wewe uwe ndio mwananchi, halafu muadhini wako awe mnyama. Sasa ikatokea siku moja wewe umempiga mnyama tatu. Sasa anapokuja pale, kwa sababu ametoka ana raha kweli kweli, mwenzie pale kanuna, anamwambia kim bwana, Anasimama kwenye ikama tena, anataka anambia asimame hapa nyuma yake hapa, akisema sau, anaangalia yuko sawa sawa, anaona kwenye takbiratul ihram mikono tunaweka hivi, akwambia Allahu akbar. Yani ile Allahu inataka imuonyeshe kwamba nishakupiga tatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaa akitoka pale hana raha. Mafungamano kati ya yeye na imamu wake kupitia wananchi na uwenye na unyama yapo. Hapa ni msiba. Sote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ndio ambayo yametukuta kupitia kwa shaitani. Mtume anasema inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, hakika shaitani kishakata tamaa kuabudiwa na wasaliji kama nyinyi katika kisiwa cha Uarabuni au bara la Arabu. Huu unatolewa mfano, maana ni kwamba hata katika Tanzania kishakata tamaa, kwa sababu watu wameshapata tauhidi wa kweli, lakini walakin fi tahrish bainahum, isipokuwa alichobaki na alichofanikiwa ni kuwachonganisha kati yao. Wakishachonganishwa wakawa hawana uelewano, ima kupitia kwenye madhhabi ya dini, kupitia kwenye nini hizi mnyama na mwananchi, umoja uko pale tena. Amefanikiwa na amri ya Allah ingetekelezwa au amri ya mtume ingetekelezwa, umma huu haupo tena, kwa sababu wote ilitakiwa wapigwe mapanga shingoni. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuepukane na balaa hili. Nisije nikaharibu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu.
Tunawashukuru kwa ushirikiano wote ambao mmeuonyesha tokea pale tulipoanza muhadhara na muda huu ambao tukielekea kumaliza. Tunaomba tuzidi kushirikiana kadiri tutakapoomba tena kuja katika msikiti huu kufanya muhadhara, na tuonyeshe ushirikiano kwa imamu wetu na viongozi wetu wote ambao wanalisukuma mbele gurudumu hili la Uislamu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.